Mimi kwa jina naitwa Riziki Saidi Lulida, ni mbunge kutoka mkoa wa Lindi. Mimi ni mbunge wa siku nyingi, niko ndani ya bunge zaidi ya vipindi vitatu. Hivyo kwanza hiyo nayo ni neema ya Mwenyezi Mungu. Ndugu mgeni rasmi, shukurani za dhati kwanza ni ya Mwenyezi Mungu, lakini ya pili kumshukuru Rais wangu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Joseph Pombe Magufuli. Mwaka 2007 tumeridhia haki za walemavu katika Umoja wa Mataifa kupitia elimu, afya, mazingira, michezo. Sasa hivi mwaka 2014 tumeridhia haki ya walemavu na utalii. Nchi mbalimbali wamesharidhia ikiwemo Kenya, Uganda, Namibia. Lakini Mwenyezi Mungu mwaka huu wa 2019 imekuwa ni mwaka wa Tanzania yenye mafanikio makubwa katika masuala ya watu wenye ulemavu. Kwa nini namshukuru Mwenyezi Mungu na kumshukuru rais wetu na viongozi wengine wote waliotuletea chachu? Harakati zake mpaka kufika hapa si padogo, lakini kwa idhini zao na ridhaa zao ndio mnaona leo tumefikia hapa. Bunge kama mbunge, tuna waziri mkuu amelipa baraka hii safari yetu. Spika wa Jamhuri ya Muungano Bwana George, Mheshimiwa George Ndugai ametoa idhini yake. Katibu wa Bunge ametoa idhini yake Bwana Kigaigai. Na ndio maana nimeleta na katibu kutoka Bunge kuja kuhakikisha usalama wetu, ulinzi wetu na mambo yote tunafanya. Wao Bunge wamemleta mwakilishi kuja hapa. Wizara ya Maliasili ikiongozwa na Mheshimiwa Kigwangalla Hamisi ametia ridhaa yake. Bwana Kanyasu anapita kupiga simu mpaka anajiuliza mko wapi, na sasa hivi mnapanda mlima, na maana na yeye anafuatilia mguu kwa mguu mpaka kieleweke. Bila kumsahau katibu mkuu ndio mtendaji, ndio ametoa idhini kuambia taasisi zote zinazoona zimetuleta hapa na kutuhakikishia usalama wetu, ulinzi wetu na mpaka kufika hapa Kilimanjaro. Nasema asante Mungu. Na sitakusahau Mheshimiwa Naibu Waziri wa Walemavu Mheshimiwa Stella Ikupa, wote Mungu awajalie na waendelee kumsimamia ili walemavu na wao sauti yao iweze kusikika pote kuanzia ndani Tanzania mpaka nje ya nchi. Kwa nini nimesema nimeanzisha hii kitu? Ilikuwa inanitia uchungu sana. Nimehudhuria mikutano ya UN toka mwaka 2007. Wanasema come to Kenya and visit Serengeti, Ngorongoro, Kilimanjaro and Zanzibar. Nasema no, Kilimanjaro is in Tanzania. Nasema hamjitangazi. Kama mjitangazi msitegemee wenzenu watakao nini, lazima watangazieni. Leo hii tunazindua uzinduzi maalum kwa ajili ya walemavu kuwa wanaweza kuipanda mlima Kilimanjaro. Kwa kweli ni historia. Historia hii kuiacha bila kutoa mapongezi kwa rais wetu, tunasema nini kama bila kutoa shukrani? Kwa niaba ya walemavu wote Tanzania hii na duniani kote, tunasema Mwenyezi Mungu amjalie rais wetu, amjalie afya njema, aendelee kutuona Watanzania bila kuangalia itikadi, dini au vyama, ili tuweze kupambana, kuweze kufanikiwa katika ushindi penye maendeleo ambayo anataka yeye rais, na sisi tuko nyuma yake. Walemavu wanasema tunaweza na tutampa ushindi mkubwa, na tutahakikisha watalii Tanzania wanakuja. Na watalii watapokuja ni sifa kubwa ya Watanzania kuwa Tanzania imeridhia haki za walemavu, na leo walemavu tunapokea kesho walemavu 22 ambao wameweza kupanda mlima Kilimanjaro. Ni matumaini yangu huyu Mtanzania ambaye ameweza kwenda kupanda mlima Kilimanjaro, tunamtafutia siku maalum na yeye tumpe tuzo yake. Kama kuna watu wengine wanapewa tuzo, basi na hawa apewe tuzo, ameweza kufika kileleni. Si kitu cha kawaida. Wa vijana wamekuja wamechemsha Wasafi hapa, wamekwenda watatu. Lakini mlemavu huyu ambaye ameparalyze amefika mpaka kileleni. Naomba tumpigie makofi na Mungu amjalie, ampe nguvu zaidi, na tutamsindikiza tena kwa kishindo kwenda mlima Kilimanjaro ili na yeye aonyeshe miujiza aliyoonyesha kuwa mlemavu anaweza bila kuwezeshwa. Nishukuru sana TANAPA na niwashukuru wote walio organize hii shughuli.
Hii kwa niaba ya Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa kuishukuru taasisi ya Bunge. Tunajua Huko ndiko wawakilishi wa Watanzania wengi wanatusemea, lakini nishukuru taasisi ya Bunge ambayo imewakilishwa hapa vizuri sana, Mheshimiwa Chifu pamoja na katibu wa Bunge ambaye amewakilishwa hapa. Tunawashukuru sana kwa kuunga mkono hili ambalo liliazimiwa na Chama cha Watu wenye Ulemavu Bungeni, kwa sababu kwetu sisi linaonyesha namna ambavyo mmetambua haki za watu wenye ulemavu, na kwa hakika Mheshimiwa Rais analitambua na amelipa kipaumbele, na ndio maana ameliundia wizara, lakini pia ameteua waziri miongoni mwa watu wenye ulemavu. Hiyo inadhihirisha namna ambavyo serikali ya awamu ya tano haibagui, inatambua nafasi zetu Watanzania zilivyo. Kwa hiyo yeye hajabagua, anajua hapa kuna makundi ya watu wenye ulemavu, amewawekea wizara, amewawekea waziri. Kwa hiyo watu wenye ulemavu hatuna sababu ya kuwa wanyonge. Mheshimiwa Rais anatupenda sana na Watanzania wote tunawapenda sana. Kwa hiyo tuna kila sababu ya kuendelea kuishi tukiwa na bashasha, kwa sababu sisi ni Watanzania, tena tusiobaguana. Tunalindwa na katiba yetu, na siku zote tunahimizwa, viongozi wetu wakuu wanatuhimiza tutambuane na kuheshimiana na kujali utu wetu, na ndio maana leo pia mmekuja hapa tunaungana. Kwa hiyo tunaendelea kuwashukuru na kuwapongeza sana. Watu wenye ulemavu oye! Watu wenye ulemavu oye!
Anatoa maneno machache, wanapeana mkono. Safi kabisa, bendera inapeperushwa. Sasa tuanze kuelekea kupanda mlima na mgeni rasmi atawasindikiza. Kwa hiyo naomba tuwasaidie kwa ajili ya kuanza sasa.
Ikiwemo wabunge wenye ulemavu imeanza kupanda mlima Kilimanjaro.
Kuongea na baadhi yao. Niko na katibu wa chama cha wabunge wenye ulemavu, Mheshimiwa Amina Mollel. Leo hii ikiwa ni tarehe 10 ya mwezi wa 10 mwaka 2019, unaandika historia mpya kwenye maisha yako kupanda mlima wa Kilimanjaro. Unazungumziaje safari hii?
Nafurahi sana kwa hatua hii ya kupanda mlima Kilimanjaro. Kuna sehemu ambazo natembea mwenyewe kidogo, nikichoka sana baskeli kama hivyo wananisaidia, lakini kusema ukweli ni furaha kubwa sana kwangu kupanda huu mlima Kilimanjaro. Angalau hapa kupita tu geti hili ni kwangu mimi ni hatua kubwa sana, na namshukuru sana Mama Samia.
Kuna
Natembea kidogo, yani nakwenda huku tukipanda huu mlima Kilimanjaro. Ni kazi kubwa, lakini lazima mdogo mdogo hatimaye tunafika
Mdogo mdogo.
Sogeza mic, mic.
kule. Hamna jinsi, yani tunakwenda mdogo mdogo.
faida gani nyinyi kupanda mlima huu kwa watu wasiofahamu?
Ni faida kwa sababu tunatangaza kwanza nchi yetu, lakini pia tunaonyesha kwamba hata sisi tunaweza kupanda mlima Kilimanjaro. Na ndio maana kama unavyotuona kwa kuwa tumesema tujaribu mdogo mdogo, angalau hata hatua chache. Inachosha, ni kazi kubwa, lakini tutafika.
Tutafika. Changamoto kubwa ya kupanda mlima Kilimanjaro, kwanza oxygen kuna wakati inakuwa kama ndogo, lakini pia unapozidi kupanda unazidi kutumia nguvu na maji yanachuruzika kama hauja kuna maji mengi yanazidi kushuka. Pia tuna ndugu zetu ambao wana ulemavu wa kusikia hapa na wenyewe, je, tungependa kufahamu wanazungumziaje safari hii? Unaweza kutafsiria? Wanasemaje?
Anajisikia vizuri sana, anafurahi sana kupanda mlima.
Sogeza mic.
Anaona ni kufurahi sana, anafurahi, ni raha sana kuona kupanda, ana hamu ya kufika kileleni. Anaona ataongeza juhudi juhudi mpaka atakapofika kileleni.
Si ndiye?
Ndiyo.
Sisi tunawashukuru sana, kila la heri. Sasa nafasi pia kuongea na wengine. Brother, unajisikiaje kupanda mlima?
Nasikia vizuri shehe wangu, napata burudani kwanza ninapopanda na walemavu.
Kumbuka kwamba leo ni tarehe 10 ya mwezi wa 10 ambapo tunaenda kuandika historia mpya ya kwa mara ya kwanza kundi kubwa la walemavu kutoka nchini Tanzania kupanda kwenye kilele cha mlima mrefu kuliko vilele vya milima yote barani Afrika, na maanisha mita 5895 kutoka usawa wa bahari. Niko na balozi wa walemavu bungeni pale.
Tuko pamoja, tunahakikisha kwamba kina happen hapa.
Heshima yako mama. Si jambo. Mheshimiwa, furaha yako ikoje kwa siku ya leo?
Kwa kweli nina furaha sana kwa sababu kwanza tunaandika historia. Ni kitu ambacho watu wengine walifikiri labda watu wenye ulemavu hawawezi, lakini leo hata wale wanaweza kupanda mlima wana kila kitu, wamekamilika. Unaona hawajawahi wala kufikiria. Kwa hiyo hii yote ni kuonyesha kwamba kuwa mlemavu sio.
Kweli imekuwa ni tukio la kipekee sana. Binafsi yangu nimetengeneza historia, lakini hii kwangu mimi ni kubwa kuliko, na ninaiweka namba 1 katika historia zote kabisa ambazo nimewahi kuzifanya. Lakini kingine nashukuru sana kwa mzee wangu Mheshimiwa Dr. John Pombe Magufuli, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kipekee katika awamu zote sijawahi kuona awamu kama hii ambayo ya Mheshimiwa Magufuli ambayo inajali sana makundi maalum, hasa kundi langu mimi la watu wenye ulemavu. Hata leo hii ukiangalia kupanda kwa mlima huu, mlima Kilimanjaro, inanitia nguvu kwa sababu ya Dr. John Pombe Magufuli, na kikweli niliona nisikose hii nafasi ya kupanda mlima huu. Kikweli mlima umekuwa Tanzania kwa muda mrefu, lakini ukiangalia na nikiangalia takwimu bado Watanzania bado hatujapata mwamko wa kupanda mlima huu. Lakini leo mimi kama mtu mwenye ulemavu nataka nionyeshe mfano kwa Watanzania wengine wote. Naanza kupanda, lakini wao waje wapande sasa kwa niaba ya Watanzania wengine wote. Tujengee tabia ya kupenda vya kwetu na kuenzi vya kwetu. Kwa hiyo nialike Watanzania wengine wote wasiokuwa na ulemavu waje wapande mlima Kilimanjaro. Kama mimi leo hii nimeweza, wewe unashindwa nini kuja kupanda mlima huu Kilimanjaro? Kwa hiyo ninahamasisha na jamii yangu ya watu wenye ulemavu, lakini zaidi Watanzania wote. Nikiangalia watu 52,000 ambao wanapanda mlima huu, kwa asilimia kubwa inaonekana ni wageni. Sasa ifike hatua sasa tupande sisi wenyewe kama Watanzania na tuweze kuenzi kitu ambacho kimekuwa katika nchi yetu karne na karne. Nafikiri hii itaweza kutusaidia sana.
Wakumbushe.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.
Oya, fungua, oya, fungua. Oya, fungua mlango, fungua mlango.
Je, ungemgonga mtoto?
Ah, hii ni double star. Double star? Yeah, double star ni tairi bora na imara, inapatikana kwa Binsulumu, inadumu miaka buku.